Wala tusizungumze sana, serikali ipeleke fedha haraka kwenye TARURA pamoja na TANROADS ili barabara zetu ziweze kuweza kupitika, wananchi waweze kusafiri na kusafisha mazao yao. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Issa Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde. Mheshimiwa Kalogeres ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Chege. Na kwa wananchi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mvua hizi zinazoendelea zimeharibu kabisa barabara zilizopo, lakini hata zile ambazo tulikuwa tunatarajia tuanze kuzitengeneza ziendelee kuwa vizuri, na sasa hivi na zenyewe zimeharibika kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikibeba msingi wa Dar es Salaam kwamba uchumi wetu ni barabara. Sisi hatupo kwenye uvuvi, hatupo kwenye kilimo Mheshimiwa Spika, ni barabara. Na hali ya sasa wananchi wanashindwa hata kutoka kwenda kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbuka sana kazi kubwa na nzuri aliyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka 21-22 kwa kuingiza ile shilingi 100 ya mafuta, tukaongeza zaidi ya bilioni 350, tukaona kuna fedha zikaja kwenye majimbo na zikaweka hali nzuri kidogo. Lakini kipindi cha miaka miwili sasa hivi hakuna fedha zozote ambazo ni material zimekuja kusaidia barabara za mtandao wa zaidi ya kilomita 144,000 kwenye nchi yetu ambayo ndio inabebwa na TARURA Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hali ya barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwa mfano ya Dar es Salaam, mapato ni zaidi ya 85% yanatokea Dar es Salaam. Lakini utalii hawezi kufika Arusha, hawezi kufika huko kwenye mbuga zetu nyingine za Manyara na kadhalika, kwenye madini, lazima atue Dar es Salaam kwanza. Sasa anaingia Dar es Salaam kutoka airport, mazingira yote yote kabisa hayana mvuto. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuone Wizara ya Fedha imsaidie sana Mheshimiwa Rais kuona yale maelekezo katika kamati zetu na bunge lako Mheshimiwa Spika. Waziri aone umuhimu kwenye hili, watenge fedha zinazohitajika zaidi ya bilioni 350 zielekee katika barabara hizi za ndani za TARURA Mheshimiwa Spika. Tukifika hivyo maeneo mengi ndani ya jimbo la Kibamba, kwa mfano maeneo ya Goba, Saranga, Kwembe, Msigani na Kibamba yenyewe Mheshimiwa Spika, hata maeneo ya Luguruni pale Mheshimiwa Spika, unanielewa nikisema hivyo, hali ni mbaya, ni mbaya sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, lakini niombe wizara ije iwe tayari kuungana na wabunge hapa katika jambo hili la muhimu kabisa, ili wananchi wetu waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Livingstone Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Kalogeres. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kupata nafasi ya kuchangia hoja ya Mheshimiwa Chenge, na kabla sijaenda mbali naiunga mkono Mheshimiwa Spika.
Ngoja ngoja, anaitwa Mheshimiwa Jafari Chege.
Chege mbunge wa Rorya, naiunga mkono hoja yake. Mheshimiwa Spika, mimi ya kwangu ni mawili. Jambo la kwanza, serikali ina vyombo ambavyo vinaitaarifu mapema serikali kwamba kutakuwa na shida. Kwa mfano, watu wa hali ya hewa wanaposema mwaka huu tunategemea kuwa na mvua nyingi, tayari serikali imeshapata taarifa kwamba barabara nyingi zitakatika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba serikali haina habari. Serikali inayo habari ya kutosha kabisa kwamba tunaposema mwaka huu tuna mvua nyingi, maana yake uharibifu wa barabara utakuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali inatenga bajeti yake kuhakikisha kwamba inakizi yale mahitaji ya hali ya hewa waliotutahadharisha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, si wabunge wa vijijini, madaraja yetu yakikatika, barabara zikikatika, namna ya kwenda kurudisha huduma kwa wananchi inachukua muda mrefu sana, tofauti na majimbo ya vijijini. Kwa hiyo tungeomba serikali inavyothamini vile vile watu wa mijini ndio ithamini na watu wa vijijini. Kumekuwa na tabu sana kila, alafu kuna madaraja sugu Mheshimiwa Spika, yako madaraja kila mwaka lazima likatike. Sasa ujenzi wa maeneo yale si lazima uwe tofauti. Kwa mfano, kila siku tukisimama hapa tunazungumza habari ya daraja la Manda limekatika, tunazungumza habari ya daraja la Mloa barabarani limekatika, lakini ujenzi wake ukijengwa baada ya mwaka mmoja tena limekatika kama biskuti. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Waziri wayapitie yale madaraja sugu ambayo yana tabia ya kukatika kila mwaka wa mvua nyingi, ili utengenezaji wake uwe imara zaidi, waongeze namna ya kuyatengeneza ili tusiwe tunatibu daraja hilo hilo linakula pesa nyingi, matokeo yake kujenga ni daraja hilo hilo, mwakani unarudia daraja hilo hilo, maanake ujenzi pale haufuati taratibu za ujenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wakati nikiunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, naomba serikali vile vile ihakiki madaraja ya vijijini, iangalie barabara za vijijini kama inavyoangalia barabara za mjini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Kalogeres atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuzungumza katika hoja ambayo iko mbele yetu, imeletwa na Mheshimiwa Chege, mbunge wa Rorya. Kiuhalisia Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kwa wale ambao wako kwenye majimbo ya mjini wanaweza kuwa hawaelewi nini athari ambayo wananchi wetu wanapata kutoka katika majimbo ya vijijini. Mimi leo hii Mheshimiwa Spika, mvua ambayo imepiga Dodoma zaidi ya masaa 5 sikulala. Kiuhalisia nilikuwa najua tu kwa wananchi wangu huko wanaendelea kuteseka, na bahati nzuri nilipopiga asubuhi nimeambiwa mvua imepiga lakini haijaendelea kuleta maafa makubwa. Kiuhalisia nataka niombe tu serikali iendelee kutenga fedha Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika mazingira ya kawaida, kuna wengine hapa wamezungumzia bajeti haijakwenda, lakini kiuhalisia na kiuhakika hizi mvua za El Nino zilizojitokeza zimefanya maafa makubwa kwa wananchi wetu. Mfano mmoja kwangu mimi tu, leo hii ninapozungumza, wananchi wa kata ya Mgazi, kijiji cha Vigolegole, wanapata athari kubwa ya mafuriko kutokana na barabara kukatika na maji kuelekea kwenye wananchi wao. Halmashauri yangu, meneja wa TARURA wa wilaya ameomba kiasi cha bilioni 5 kwa ajili ya marekebisho ambayo yamefanyika na mvua za El Nino. Kwa hivyo niombe tu Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, angalieni hili jambo wananchi waweze kupita na maisha yaendelee kama kawaida. Lakini vile vile kwenye upande wa TANROADS, barabara kubwa, juzi tunachangia kamati taarifa ya miundombinu, barabara kubwa ya Bigwa Kisaki imekatika zaidi ya mara 5, wananchi wanashindwa kwenda, shughuli zao zinashindwa kufika. Kwa hivyo tuombe tu serikali, angalieni wananchi wetu wa vijijini na wao wafurahie matunda ya uhuru. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, serikali itupe maelekezo nini kinachotakiwa kuendelea kufanya.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo imewasilishwa mbele yetu na Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya. Mheshimiwa Spika, hali ya barabara zetu ni mbaya na katika maeneo mengi sasa hivi hayapiti kama alivyosema mjumbe aliyopita. Sisi wa majimbo ya vijijini lakini hata na wa mjini athari ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, kwa mfano katika mkoa wetu wa Mtwara sasa hivi kuna changamoto ya daraja la Lukuledi. Mto Lukuledi umefurika na hakuna mawasiliano kati ya Nachingwea na Masasi. Lakini si hivyo tu, jana tulipata maelezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru kwamba daraja la Mwesi ambalo ni muunganiko kati ya Tunduru na mkoa wa Mtwara nako kulikuwa na changamoto ya maji yanapita juu ya daraja, na hata hivyo ililazimika kuzuia magari yasipite ili kuangalia ubora wa lile daraja. Na si hivyo tu, barabara yetu ya ulinzi kati ya Tanzania na Msumbiji bado kuna changamoto ya mawasiliano kwa sababu nako vile vile kuna athari zimejitokeza. Mimi kwenye jimbo langu la Nanyamba kuna daraja kubwa pale mjini limekatika, na hilo linaunganisha na Kitaya, kijiji ambacho kipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Hivyo naiomba serikali itoe fedha ya dharura kwa ajili ya matengenezo haya. Mheshimiwa Spika, kinachoendelea sasa hivi, mameneja wa TANROADS na meneja wa TARURA wanaambia wapeleke makisio wizarani alafu yaunganishwe, lakini athari inaendelea kutokea kule. Ni muda mwafaka fedha zitoke leo na si kesho. Kama kuunganisha, wameshaunganisha tayari, wameshapeleka TAMISEMI na wameshapeleka TANROADS. Kinachotakiwa ni fedha kutoka, sio kuunganisha, kwa sababu athari ni kubwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa Deo Ndejembi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nami naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege. Ukweli ni kwamba barabara hasa za vijijini zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, nipende kutoa mfano halisi. Barabara ya kutoka Nyoni mpaka Mitomoni, eneo la Lipalamba, pale kulikuwa na daraja lilijengwa lakini halikukamilika. Matokeo yake mama mmoja alikuwa anajifungua watoto mapacha akashindwa kupelekwa hospitali. Gari ikabidi litafute upande mmoja lisimame sehemu moja, litoke upande mwingine lisimame. Mtoto mmoja akafanikiwa kujifungua hapo hapo darajani, mwingine hakutoka.
Baadaye walivyomvusha kufika njiani, yule mama mtoto akampoteza. Mheshimiwa Spika, tunatambua jitihada ya serikali yetu, hiyo haina ubishi, lakini kwa maendeleo na shida zilizopo hasa kwa barabara zinazopita mwambao, wakati mwingine mito ile inakuwa ni mikubwa, inajaza maji kiasi kwamba watoto wa shule utakuta siku 3 hawajaenda shule, walimu wengine wanavuka wanakufa. Tunaomba sana hii bajeti ambayo sisi wenyewe tulidhamiria angalau tuchangie kiasi fulani cha fedha kwenye mafuta ili iweze kusaidia maeneo hayo, basi zipelekwe ili iondoe hiyo dharura, lakini pia kupata ufumbuzi wa kudumu hasa kwa barabara zote za TARURA na TANROADS. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, na watu wakisikia Geita mjini wanaweza wakafikiri ni mjini na hakuna shida ya barabara. Geita mjini inaundwa na kata 13, kata 9 ziko vijijini. Watoto wa Bulela na Shiloleli hawaendi shule kwa sababu barabara zimekatika. Na kinachotokea Mheshimiwa Spika, barabara inajengwa ina kitambi, yaani inajengwa afu daraja linainuka juu, alafu huku kwenye barabara panakuwa, kwa hiyo mvua ikija maji yanapita kwenye barabara yanakwepa daraja. Sasa matokeo yake ni kwamba barabara nzima imekatika. Lakini watoto wanaosoma kwenye shule ya Emako hawawezi kwenda shuleni, mpaka wapewe escort na walimu na wazazi. Kwa hiyo barabara ya kutoka Geita kwenda Kakola kwenda Kahama imekatika katikati na daraja halipitiki na barabara haipitiki. Ukiacha barabara za Bomba Mbili na barabara za Matola ambako zote zile kuna vifusi viliwekwa tangu mwezi wa 10, wale wakandarasi hawakulipwa. Kwa hiyo mvua zilipoanza wakasusia na wakaondoka na wenyewe barabara hazipitiki. Mheshimiwa Spika, tunafahamu serikali inafanya kazi vizuri sana, lakini tunadhani hili jambo linahitaji dharura liweze kupatiwa ufumbuzi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deo Ndejembi atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kukiri kwamba waheshimiwa wabunge wanachochangia ni kweli kuna changamoto ambayo zipo katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na changamoto hizi Mheshimiwa Spika za barabara zimesababishwa na mvua kubwa za El Nino ambazo zimeendelea kunyesha hapa nchini kwetu. Lakini pamoja na changamoto hizo Mheshimiwa Spika, bado kuna jitihada kubwa sana ambayo zimefanywa na serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka wa fedha Mheshimiwa Spika wa 22/23, taasisi yetu ya TARURA ilikuwa ina bajeti ya emergency ya bilioni 10 tu. Lakini katika mwaka wa fedha wa 23/24 huu tuliopo sasa Mheshimiwa Spika, TARURA iliidhinishiwa bajeti ya bilioni 21 kwa ajili ya dharura, na tayari fedha hiyo yote ya dharura Wizara ya Fedha imekwisha ileta kwa taasisi yetu ya TARURA na imeshatumika Mheshimiwa Spika. Lakini kwa sababu ya mvua hizi zinazoendelea, mwezi Disemba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa alielekeza taasisi yetu ya TARURA kuweza kufanya tathmini ya kina ya kuona athari ambayo imepatikana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Katika tathmini ile Mheshimiwa Spika, ilionekana taasisi yetu ya TARURA inahitaji bilioni 65 ili kuweza kuendelea kutengeneza barabara zetu ziweze kupitika wakati wote, hasa katika kipindi hichi ambacho mvua zinaendelea. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba isingekuwa kazi nzuri inayofanywa na TARURA katika miaka ya nyuma toka ianzishwe taasisi hii mwaka 2017, mvua hizi zinazoendelea hali ingekuwa mbaya zaidi. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na taasisi yetu ya TARURA na ni kazi kubwa ambayo serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuja kuiongezea nguvu TARURA. TARURA peke yake Mheshimiwa Spika ilikuwa inapokea bilioni 226 tu kwenye bajeti yake, lakini kutokea aingie madarakani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliiongezea TARURA hii bajeti ya bilioni 810 ambayo ndo sasa tunaitekeleza. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza mpaka kufikia Disemba, kama taarifa ya kamati ya bunge ya TAMISEMI ilivyowasilishwa hapa na mwenyekiti Londo, ilikuwa kweli bajeti ilikuwa bado fedha nyingi haijafika, Lakini mpaka hapa naposimama mbele ya bunge lako tukufu, zaidi ya bilioni 309 Mheshimiwa Spika, imekwisha pokelewa kutoka kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha. Na ni jana tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameelekeza bilioni 30 iweze kuletwa haraka TARURA kwa ajili ya kuweza kutekeleza na kutatua changamoto ambazo waheshimiwa wabunge wengi humu ndani wamezizungumza. Niwatoe mashaka, serikali hii iko kazini na barabara hizi Mheshimiwa Spika zitatengenezwa. Lakini mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameshatoa maelekezo baada ya kukaa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ile bilioni 350 ya nyongeza kutoka kwenye ile 810 iliyopitishwa na Bunge iweze kuanza kutumika na kazi hizo zitangazwe. Yuko hapa atakuja kuzungumza yeye. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tunakiri changamoto iliyopo, lakini changamoto hizi zinaenda kutatuliwa mara moja, na mtaona magreda, mtaona ardhi ikichimbwa katika majimbo yenu kwa
Naam, tukuombe radhi mtazamaji wa TBC1 kwa kukatisha matangazo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa kama utakumbuka kwamba bado taifa liko kwenye msiba ambapo imepoteza waziri mkuu mstaafu tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2024 baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kutangaza kifo cha waziri mkuu mstaafu awamu ya 4, waziri mkuu wa 9 kutoka mwaka